Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Right, mambo vipi? Asante kuisikizia Mseto East Africa and of course with me your favorite guy Rix. Na hivi leo mtazamaji, nataka kupiga gumzo na wewe. Yaani nazungumza na wewe ambaye unanitazama sasa hivi, umehustle pale kwa life, una feel like unataka ku give up. Now today ndani ya Mambo Mseto, yani Mseto East Africa, na kuunganisha moja kwa moja na the king himself of course Muzade, akupe sababu ya kuto give up kwa hii maisha. Usiende mbali.
Naam, asante sana Rix, asante sana kwa kuweza kutuunganisha moja kwa moja katika kipindi hiki cha Mseto East Africa. Leo azma ikiwa ni kuweza kuhamasisha kwamba unaweza kile kitu ambacho unataka kufanikisha kinaweza kukafanikiwa. Na leo unakwenda kujifunza kutoka kwa akina dada wawili, mmoja ni mwanamuziki Zuchu na mwingine ni mtangazaji Mashirima Kapombe katika runinga ya Citizen. Lakini kabla hujasikia kutoka kwao, ni vizuri kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na Zuchu. Zuchu ni mwanadada ambaye kwa muda mfupi sana amekuja kwenye industry, lakini ameweza kupata umaarufu mkubwa na kuwa mwanadada wa kwanza, msanii wa kike wa kwanza Afrika Mashariki nzima kuweza kupata subscribers milioni 1 na zaidi. Amekuwa wa kwanza. Na huu umaarufu ambao ameupata haraka, mbali na nominations ambazo anapata, international nominations, na ufuasi mkubwa sana, najua kwamba inakuja na pressure. Jiulize sasa hivi Zuchu kila siku analala namna gani akifikiria kwamba inafaa niamke na nizidi kuwa bora zaidi ya jana. So Zuchu, ningependa uweze kutufahamisha hii kuwa maarufu ghafla, kupata umaarufu wa haraka haraka, haikupi pressure?
Kwanza kabisa naomba kwanza niwashukuru wapenzi wangu, mashabiki zangu, my supporters from Kenya. The amazing support you guys are showing me, it's unbelievable kiukweli kabisa. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu zinazotoka moyoni kabisa kuja kwenu. Of course, pressure ipo kwa sababu speed ya mashabiki zangu ni kubwa sana. Hivyo basi yani napaswa ku keep up. Of course I have a lot of pressure in my shoulders, but uzuri ni kwamba niko kwenye lebo ambayo ndani yake tayari kuna competition, kwa unajifunza kukimbizana na timetable kabla hata hujaachia nyimbo, you already have another songs, kwamba hata ikitakiwa sasa hivi after 2 weeks labda ni release another song, I do have a song to release. So I think ni uzuri wa label inasaidia sana kusaidia wasanii wake. Tuseme WCB hakuna msanii ambaye atakaa labda wiki hajarekodi wimbo mpya. Kwa hiyo kwangu mimi inanisaidia kuona kwamba japo kuna pressure kutoka kwa mashabiki, lakini I believe nitaweza kukidhi mahitaji yao ya kiburudani. So yeah, there's a lot of pressure on my shoulders, lakini I think I can keep up. Yeah.
Asante sana. Yani, you need to believe that it will work out. Amini kwamba inawezekana, haufai kukata tamaa. Just believe. Unajua ndio kitu cha msingi. Labda kama ufahamu ni kwamba Zuchu kabla awe star, kabla afike mahali alipofika, kabla Zuchu aweze kupata fursa katika WCB, alikaa miaka 4. Alikaa 4 years akingoja kupewa nafasi ndani ya WCB. Lakini kwa watu wengi wakiambiwa ngoje, walikuta kwamba leo najaribu inafeli, wengi hukata tamaa. So kwa Zuchu, je, haukukata tamaa kukaa nje miaka 4 ukingojea?
Katika muda ambao nilikuwa nimekaa kwenye lebo ya WCB miaka 4 hiyo unaiona kakaangu, ni miaka 4 ya furaha na changamoto. Miaka 2 ile ya kwanza kiukweli nilikuwa mpya pale. Kwa hiyo sikuwa nakata tamaa, nilikuwa ndo kwanza naanza safari yangu. Alafu ukiangalia pia kutegemea mi mziki naupenda, kwa hiyo nilikuwa siukati tamaa, bado nilikuwa ndo kwanza naanza. Yaani mimi mwenyewe pia nilikuwa nimekuta watu ambao tayari wameshasota muda mrefu, umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa haileti maana, wewe ndo kwanza unaanza alafu tena ukakate tamaa. Ilikuwa ngumu, nilikuwa nakata, najiona kabisa yani siwezi kuendelea, yani nilikuwa siwezi kabisa kuendelea, nakata tamaa kabisa. Lakini nikasema kuna kitu, nadhani ukiwa unakipenda kitu unatafuta tu muda wa kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa yani nakata tamaa ndio. Kuna kipindi kama labda kama watu walishai kupata kusikia ile cover yangu ya Nadekezwa, Nakumbuka kipindi kile ndo kilikuwa kipindi kigumu kuliko vipindi vyote, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ndo yani ndo kama ni kukata tamaa, yani nimefikia mwisho. Nakumbuka nimeenda kurekodi ile cover, nilikuwa naongea na producer anaitwa Moko, nikawa naambia Moko, mimi nadhani hii ndo sauti yangu ya mwisho naingiza studio. Akanambia hapana, hapana, hutaki kukata tamaa. Mara tu baada ya kumaliza kurekodi ile nyimbo, nakumbuka mtu wa kwanza kumtumia ile nyimbo alikuwa ni RJ na mtu mwingine ni Mbosso. Nilivyomtumia RJ ile nyimbo akamsikilizisha bosi. Bosi akamwambia mwambie arekebishe hapa hapa na hapa. Baada ya hapo bosi akanitumia message kwa mara ya kwanza, bosi kunitumia message. ZUCHU, muda wako umefika, warm up. Hapo naongelea kipindi Nadekezwa inatoka. Kwa hiyo kipindi hiko, lakini baada pia ya Nadekezwa ikafanya fanya vizuri, lakini pia baada ya Nadekezwa nikawa ndo sioni kabisa kama nitaweza kuvuka. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nimekata tamaa kabisa. Nalia, nasema, namwambia mama au nirudi shule, niache tu muziki. Lakini kakaangu, nisikudanganye, kikubwa nilikuwa na kiimani. Mwenyezi Mungu anasema ukiwa na imani ndogo hata kama punje ya mbegu gani sijui ile wameitaja, inatosha kukusukuma. Kwa hiyo ni imani yangu ile ndogo iliyokuwa imebakia, bado nilikuwa naishikilia, bado nilikuwa naishikilia. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinanipa moyo wa kuendelea kusubiria ni imani, imani ya kuendelea kusubiri kuona nitafika wapi. Kwa hiyo ndo hivyo
Imani ndio kila kitu. Hakuna kitu muhimu kama kuwa na imani. Have faith. Have faith. Amini na itawezekana. So Zuchu, kuna mtu ambaye anakutazama na kukusikia pia. Sijui unaweza kumpatia ushauri gani hasa kama mtu ana ndoto, ana malengo, anapambana kuweza kufanikisha jambo. Nini ambao unaweza kumwambia kama ushauri ambao utamsaidia?
kabisa. This is one of my favorite topic to talk about, kuongelea wasanii wengi ambao pengine wako nyuma ya hizi kamera, nyuma ya redio, ambao hawajatoka bado, hawajapata nafasi. Mi niwaambie tu, Mwenyezi Mungu anaona na Mungu ana muda sahihi kwa ajili yako, wala usikate tamaa. Anza na unapopaweza, kwa sababu hujui nani anakuangalia. Kama ni cover, fanya cover. Kama utaweza kurecord, record kwenye studio yoyote uliokuwa na uwezo nayo. Kama unaweza kujirekodi hata kwa simu ukapost, record hata kwa simu, post. Yaani usikate tamaa, anza na ulicho nacho, kwa sababu when God says today is your time to go out, trust and believe it is going to be your time to go out. I am a living testimony. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki na wapa moyo na waambie inawezekana, especially wa kike. Najua mazingira yetu yanakuwaga magumu sana, especially kwenye hii industry ya entertainment tunakutana na vitu vingi sana. Mi nikwambie tu, we msichana, we mvulana, kwamba muda wako upo na ukifika hakuna kitu kitakuzuia. Endeleeni kuwa na imani. Everything is going to be alright. Everything is going to work out. Trust me. I love you so much. Keep the spirit on 10. I love you guys.
Naam, baada ya kusikia kutoka kwa ZUCHU, ni vizuri kuweza kusikia kutoka kwa mwanadada MASHIRIMA KAPOMBE, mwanahabari maarufu katika runinga ya Citizen. MASHIRIMA KAPOMBE ana mengi ya kufahamisha ambayo naamini kwamba yatakuhamasisha. Msikize.
Mambo vipi? Mimi naitwa MASHIRIMA KAPOMBE, ni mtangazaji ama mwanahabari katika kituo cha runinga ya Citizen hapa Kenya.
Okay, nitakutake back to class 8. Wakati ulikuwa darasa la 8 ulikuwa na ndoto ya kuwa nani?
Aha. Darasa la 8, nilikuwa na ndoto nyingi. Nilikuwa nataka kuwa mwanamitindo, hilo la kwanza, lakini kwa bahati mbaya sikuwa mrefu.
Aha. Aha.
Na nimezoea kina Naomi Campbell wote ni warefu, mimi ni mfupi.
Ah. Aha. Ah.
Kwa hivyo hiyo ndoto kidogo ikatatizika.
Mm.
Lakini pia nilikuwa napenda kuchora nguo za wanawake.
Aha. Aha.
Nilikuwa nasema wakati mmoja nitakuwa fashion designer.
Aha.
Pia hiyo kidogo ikakunywa maji.
Aha.
Lakini nilivyofika high school ndio sasa nikataka kuwa mwanahabari.
Mm. Kitu gani kilivutia ndoto yako kutaka kuwa mwanahabari?
Kwa Kwa sababu napenda kuzungumza sana na napenda kusikiza watu.
Mhm. Mhm.
Stori za watu huwa zinanivutia. Huwa nataka kujua huyu mtu ni nani, ametoka wapi, anafanya nini, yani history yake ni gani.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sasa kutokana na hilo ndio nikaona, na pia marafiki zangu wakaniambia wewe inafaa ufanye uingie katika huu utaalamu.
Aha. Ah. Ah. Aha. So kitu gani binafsi ulifanya ili kuweza kufanikisha hii ndoto?
Kwanza kabisa nilivyofika chuo kikuu, siku ya kwanza nilienda katika kituo cha Daystar University cha redio ambacho ni Shine FM 103.1, na nikaenda nikasikiza vile wale wanafunzi wengine ambao walikuwa mbele yangu jinsi ambavyo walikuwa wanatangaza.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Kuna wale walikuwa wanafanya habari, kuna wale walikuwa wanafanya vipindi.
Mhm.
Siku ya kwanza nikaingizwa huko ndani nikashindwa kuzungumza, lakini baada ya hapo nikaanza tu polepole mazoezi kidogo.
Ah. Aha. Eh. Aha. Aha.
By the time nilikuwa nafika second year nilikuwa tayari nafanya news na nilikuwa na kipindi.
Mhm. Aha. Kwa radio. So from radio to TV. Actually from baada ya kumaliza chuo radio kuingia paka kwenye TV. How was it?
That was a bit scary, manake nilikuwa very comfortable in radio.
Why? Mm.
Nilikuwa napenda jinsi ambavyo naweza kufanya kazi yangu na watu wasinitambue.
Mm.
Nilikuwa sipendi tu hiyo kujulikana.
Mhm. Mm.
Lakini sasa nilivyoanza internship KBC, nikaekwa kwa desk ya TV.
Mm. Mhm. Aha.
Hata nikamuuliza yule mhariri kama anaweza kunipeleka radio, akaniambia hapa hakuna kuchagua, mahali umewekwa ndio lazima ufanye.
Eh. Eh. Aha.
Kwa hivyo nikaanza tu, kisha nikapenda TV kwa sababu sasa sio ile sauti tu ambayo unacheza nayo, kuna pia picha ambazo kama umeenda mahali fulani humwelezei tu mtu, unamuonyesha pia kile ambacho umeshuhudia.
Ah. Aha. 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 Eh. Aha. Aha. Ulifikaje Citizen?
Citizen. Citizen kwanza kabisa nilikuwa naona ni kama kituo nilikuwa naona kama sitawahi kufikia.
Eh. Aha.
Unajua runinga nambari 1 nchini Kenya, nilikuwa naona labda baada nimefanya kama miaka 15 katika utangazaji labda ndio nitapata nafasi.
Eh. Aha. Eh. Aha.
Lakini nadhani ya Mungu ni mengi.
Eh.
So nafasi ilivyotokea kulikuwa na nadhani pengo, nikaambiwa, nikaulizwa kama ningependa kujiunga na kituo hiki, nikasema ndio.
Aha. Aha. Na ukafikia hapa.
Na nikafika hapa.
Many people think kwamba kuingia kufika hapo ulipofika wanachukulia kwamba kwako imekuwa tu mteremko. Na kuna mtu ambaye ana ndoto kama wewe, unaweza mwambiaje?
Mambo ni taratibu. Kuna siku utafika mahali.
Aha.
Usiangalie mtu mwingine umuone yule ni mtangazaji kama mimi anaendesha gari fulani na ulitamani.
Mm. Mm. Aha.
Manake imechukua muda.
Aha.
Labda katika miaka 20 ijayo nitafikia ile level labda ya kina Jamila.
Mm. Mhm.
Unanielewa?
Aha. Okay, so ushauri gani ambao unatoa kwa huyu dada ambaye angependa kuwa kama wewe? Unaweza kumwambia kitu gani?
Kila kitu taratibu.
Mhm.
Ukiwa makini katika kazi yako na uonyeshe watu kwamba una ari ya kujifunza, basi utapatiwa hiyo nafasi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia lazima uonyeshe kwamba unataka kazi hiyo na uwe na moyo wa kufanya kazi hata ule wakati ambapo labda ni weekendi ama ulikuwa na mipango fulani, lazima uweze kusacrifice.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Aha.
I don't think there's anything that you can get without sacrifice.
Okay.
You have to be ready to do that.
Favorite artist, msanii ambao unapenda?
That's a tough one.
Ama ngoma ambao unapenda sasa hivi, yani ngoma unajipata kwamba unapenda kuisikiliza?
What tu niseme Mbosso.
Eh. Ah, why Mbosso?
I don't know. I guess I'm a hopeless romantic and I just love his music.
Mhm. Aha.
Yani maneno yake huwa nasikia tu ananiingiza tu box kila wakati.
Aha. Okay.
Right, mtazamaji, kila kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumefika tamati. Of course, hii ni Mseto East Africa. Kumbuka kugonga the subscription button and of course remember to share, share, share widely. Until next time, God bless you.